Kila siku za Jumatano utatupata hapa kupitia Utamu wa Pwani ya Thinkers TV. Na tupo hapa sisi tumejazana bibi, hatuna neno wala hatuna habari na mtu. Mimi naitwa Blandina Lukindo, lakini nipo naye pembeni yangu hapo na naweza kumuita Malkia wa Huba. Yeye ana mengi ambayo tutaweza kuzungumza naye, lakini hasa katika kipengele chetu cha Utangani tunazungumzia mambo mbalimbali hasa yanayohusu jamii yetu ambayo inatuzunguka na maisha yetu ya kila siku. Kikubwa zaidi leo tutazungumzia kuhusiana na wanawake ambao wako kwenye ndoa. Wanawake ambao wengi wao wako kwenye ndoa huwa wanalazimisha sana kupewa talaka na waume zao. Na hivi huwa inakuwaje yani kwa mwanamke kumlazimisha mume wake kumpa talaka? Lakini akishapewa talaka sasa ndio anapoanza vikao, atamtafuta mjumbe, atamtafuta mwenyekiti wa mtaa, atamtafuta balozi, ili mradi aombe msamaha kwa mumewe. Lakini hiyo talaka kaiomba yeye mwenyewe. Hapo kishafanya viamba jengo kibao vya kuidai yeye mwenyewe talaka, kishamfanyia mume vishindo, kishamfanyia mume istizai, kishamfanyia mume jeuri, kishamfanyia mume kila aina ya tabu. Mume kavumilia, mwisho akaona isiwe tabu. Nenda kwenu. Sasa hapa lile jambo la kwenda nyumbani lile ndo mtu asipolitaka atakapotafuta mwenyekiti wa mtaa na kila kitu. Hivi huwa inakuwaje, Malkia wa Huba? Mtu uiombe wewe mwenyewe talaka, uichimbe, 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 kisha ukaipaa, watafuta tabu.
Wajua kudai talaka, Blandina, kuna mambo mawili. Kuna mtu anadai talaka wakati huo ana mtu kamdanganya. Na kuna mwingine anadai talaka anataka kutingisha kibiriti, amuone atafanya nini, ananipenda au anipendi.
Kimejaa kibiriti au hakijajaa? Ndio.
Na wale wanaotingisha kibiriti au wale wanaokuwa na mtu kampata pembeni, yule mtu anapokuwa kajingatua ndio mtu unapomuona sasa arudi kinyume nyume. Unajua kurudi kinyume nyume, arudi kinyume nyume kwamba najuta mimi nimemtibua mume wangu, leo hii yule mtu ambaye namtegemea kajiengua.
Kanasogea pembeni.
Kwa hiyo ndio unamkuta mtu wa design hiyo ana haha, atakwenda kwa mjumbe, atakwenda kwa shangazi, atamtafuta wifi yake alipo akazungumze naye, atatafuta mashemeji zake akazungumze naye.
Kujitilisha huruma.
Lakini mimi ninachokiona, usifanye kishindo ikiwa bado mume wako unamtaka.
Ndio.
Ukiona mume wako bado, yani jipime. Kabla hujafanya kishindo jipime kwanza. Je, huyu mtu mimi namtaka bado au simtaki?
Au sina kazi naye.
Au sina kazi naye? Ukiona huyu mtu mimi nina kazi naye, una haja ya kufanya vishindo. Mwanamme kama anakupenda ndani ya ndoa yako utamjua, na mwanamme kama hakupendi pia utamjua, Blandina. Kwa sababu mtu unashinda naye, unaamka naye, mnafanya kila kitu. Kwa mtu kama hakupendi unamjua, wote si watoto wadogo. Mtu kama hakupendi unamjua. Una haja ya kusema kwanza nitingishe kibiriti. Una haja ya kutingisha kibiriti. Mtu kama hakupendi wajua tu kama huyu anipendi, mimi ngoja nijiwe nguo. Lakini usidai talaka pale unapojiona huna uhakika wa kuachwa. Unajua kuna watu wengine wana uhakika wa kuachwa. Kuna mtu hata akipewa talaka unamkuta hali, hababaiki, hatetemeki.
Katulia mama namna hii.
Katulia kimya, tena akipewa na mkono wa kulia yeye aipokea na mkono wa kushoto. Lakini kuna watu wengine mtu anapopewa talaka anashanganyikiwa. Kuna wengine wanaumwa, kuna mwingine akaa ndani atoki miezi miwili. Talaka kaidai mwenyewe ujue. Ukumbuke kaidai mwenyewe talaka. Lakini atakaa miezi mitatu ndani atoki, atashindwa kula, atalia.
Afanya kukonda hivi.
Yaani mimi nataka nikwambie kitu ambacho Blandina watu wengi sana hawajakigundua. Kupokea talaka ni kitu kikubwa, ni kitu kigumu sana. Kama wapokea majibu, yani unakwenda kwa dokta, umepimwa, wasubiri majibu yako yale maradhi. Wajua unavyosubiri majibu, labda mfano wasubiri majibu labda ukutwe una sukari au HIV. Hivi unakuwa katika hali gani ukisubiri yale majibu?
Ngumu, ngumu.
Kwa hiyo ndiyo talaka. Ikiwa inatoka lazima ile hali ije. Sijui umenielewa, uwe wapenda uwe upendi.
Nimekuelewa.
Talaka inapotoka lazima ile hali ikujie, lazima usheki.
Usheki kidogo.
Talaka huwa inashekisha. Kwa hiyo sasa talaka yashekisha kwa wewe ambaye hujaitaka ya kushekisha.
Usheki.
Kwa aliyeitaka ambaye bado ataka. Ushajua kama kuna talaka kwa aliyeitaka alafu bado ataka. Unajua talaka hivyo. Yaani waidai talaka au waifanyia vishindo talaka ikiwa bado waitaka ndoa. Wewe wamchukuliaje mtu wa design hiyo?
Lazima upate mtikisiko kidogo, hata kama kitu umekitaka mwenyewe, lazima mtikisiko uje, kwa sababu kuna mwingine kama hivyo ulivyozungumza, mwingine anampima mume wake. Anampima kwamba huyu mume wangu kweli anaweza kaitoa talaka kwa hivi ambavyo naishi naye, kwa hivi ambavyo namfanyia mimi, hawezi kunipa, hawezi, ngoja nimfanyie vishindo tu nimuone. Kumbe pale unapofanya vishindo na mwenzako naye ana mambo yake kaya kinai kwako, ndio hapo jitalaka linapotoka. Lakini wanawake wengi tuko hivyo, na sijui ni kwa nini.
Saa nyingine ni kwa ajili ya mambo ya urafiki. Wajua saa nyingine ushoga ni mgumu sana.
Hawa mashoga zetu tuwapenda, tukaa nao, tuwapiga nao story, lakini kuna time saa nyingine ushauri wao sio mzuri. Mtu anapokuja Blandina kukufuata kukwambia mimi bwana mume wangu, wajua sasa hivi anipi hela ya matumizi. Huna haja ya kumshauri kumwambia babu, mwambie akupe talaka yako. Watakiwa utafute suluhu ya kumshauri rafiki yako.
Halo.
Mimi nafikiri ni washauri pia saa nyingine. Watakiwa utafute suluhu ya kumshauri rafiki yako. Kama unampenda kweli, angalia reason anayokuja nayo. Anakuja na reason gani? Kwamba mimi nataka nipewe talaka mume wangu, labda kuna wengine wanapata mateso kwenye ndoa. Kuna mtu mwingine yuko kwenye ndoa lakini yuko kwenye ndoa jina tu, hana amani.
Hana raha nayo.
Mume hana, si wa chakula, si wa matumizi, si wa chochote, na kurudi arudi asubuhi. Hivyo uweze kumshauri mwenzio ukamwambia vumilia, kaa. Mwenzio arudi asubuhi, apewi chakula, arudi asubuhi alafu amwambie mwenzio akae.
Ule watoto. Kaa vumilia, vumilia.
Haiwezekani. Lazima umpe solution ya kusolve ile. Lazima umpe solution ya kusolve, ni kuondoka au kutafuta biashara, kumwacha yule mtu na mambo yake. Lakini sio mtu kaja akakwambia tu mimi mume wangu anipi chakula, umwambia mwambie akupe talaka. Hujui ampi chakula kwa sababu gani. Kuna kupata Blandina na kukosa.
Na kukosa, ni kweli.
Kuna siku nyingine mtu anakuwa yani mwaka mzima uchumi unayumba. Kwa hiyo pale uchumi unapoyumba mtu atakiwa uvumilie, ila tushauriane kwamba mtu unapokuwa kwenye ndoa, unapoona mwenzio anayumba kwenye ndoa, mpe ushauri. Sana sana mara nyingi tunayumba kwenye riziki. Mpe ushauri, mwambie tafuta biashara zako ndogo ndogo, uza ama maandazi, vitumbua ili uweze kuwalisha watoto.
Kumsaidia mume wako.
Sio kumwambia mtu aachwe, si kitu kizuri. Kwa sababu talaka si nzuri.
Ndio. Natumai mtakuwa mmejifunza vingi sana kupitia Utangani leo, hasa kwa sisi wakina mama ambao tuko kwenye ndoa na wale ambao hawapo kwenye ndoa ndio wanajitahidi ama wanataka kufikia kwenye malengo hayo ya kuingia kwenye ndoa. Ni mambo mengi sana unatakiwa kujifunza kabla ya kuingia kwenye ndoa. Ujiandae kisaikolojia kwamba mimi sasa hivi naingia kwenye ndoa, naingia kwenye maisha mengine kabisa ambayo ni tofauti na maisha ambayo nilikuwa naishi na wazazi wangu nyumbani. Kwa hiyo vitu vingi sana sisi wakina mama tunatakiwa kujifunza na kuelimishana na kukumbushana. Mimi naitwa Blandina Lukindo. Nilikuwa naye pembeni Malkia wa Huba, na asante pia kwa Pili Beauty ambaye ametufanyia simple makeup hii. Unaweza kumfuata pale maeneo ya Mikanjuni, Chai Bora, uweze kufanya vile ambavyo wewe unahitaji, makeup nzuri kwa maharusi na kwa simple makeup kama hivi pia unaweza kufanyiwa hivyo unavyotaka wewe. Vijora hivi tumevalishwa na vijora pambe vya B. Unaweza kumtafuta pia kupitia Instagram account yake ya blandina.lukindo. Na pia unaweza kumtafuta Malkia wa Huba kwenye Instagram account yake ya Tumu Design 001. Hapo uweze kujionea bidhaa mbalimbali kutoka kwake. Sisi hatuna la ziada mpaka Jumatano nyingine.